Jamani, nyie wenyewe mashahidi, hii rangi bila kuimwagilia mwagilia, umate umate, itaendelea kunawili namna hii? Lazima ung'ang'anie penye umate mate jamani, kwenye hela. Ndio maana mng'ang'ania Sadiki, naamini lile chimbo lile tutaendelea kuna wili na wili, nyumba ile malumalu mpaka juu ya bati.
Sijui kwa nini sikuitwa, lakini inanipa picha mbaya. Inanihuzunisha mimi kama Fau kwamba mama amejaribu kuwatenganisha Sadiki na Ahmed kutokana na vipato vyao labda.
Wao bwana, mashetani wao hawapendi pesa. Kamuona yule sijui ana akili sana, Tanzania yeye ndo uko kichwani alimu, sijui yani kama alishiriki utia ubongo, mimi sielewi kwa nini anang'ang'ania kwamba ana akili, lakini naona labda ukamuona utaratibu, misingi ya dini, lakini wote wana misingi ya dini, sijui ndugu yangu, ila mimi naangalia pesa jamani. Mimi kwenye hela tu. Hayo mambo mengine akili tumwache mwenyewe, zitamuongoza na maisha yake.
Binafsi nimempenda Ahmed. Kwa hiyo nafurahia zaidi kuona baba yuko upande wangu kuliko mama. Japo ningependa mama pia anisupport.
Mwenzangu pangu paka hapo pale.
Yote yanawezekana kwa sababu baba atakuwa na misingi yake, mama atakuwa na misingi yake. Na mimi mwisho wa siku itabidi nifate misingi ya yule ambaye anaendana na ninachotaka mimi. Sijampenda tu Sadiki, niwe mkweli. Mimi sijui, lakini naamini mtu akitaka kuweka misingi mizuri kwanza apitie kwangu kabla ya kwa wazazi. Kwa sababu mwisho wa siku mimi ndio nitakaenda kuwa mke kwenye hiyo nyumba. Kwa akianza na mimi at least nikiona hapa pana mwelekeo ndio naweza pia nikamsupport kwa wazazi kama ninavyomsupport Ahmed. Lakini yeye moja kwa moja tu ameanza kwenda kwa baba, kwa mama na vitu kama hivyo.
Niangalie. Haya tuongee.
Mimi ninakuomba ujaribu kuangalia na upande wa pili. Kwa sababu kama na wewe ulikuwa na nafasi ya kuchagua baba, ungetuchagulia baba tajiri.
Ah, bwana we. Bwana, no comment bwana. No comment jamani. Asante sana.